Nataka niseme mambo machache. Ruto, mahali uko, hata kama hunisikii, nina imani na nguvu ya media, ujumbe utakufikia. Ruto, uko na historia tatu utaweka kabla ya 2027. Umekuwa the first deputy president kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Umekuwa rais wa kwanza kuimpeach wa deputy president. Na Ruto unaenda kuwa one term president. Hiyo nataka ikufikie vizuri sana. Nataka kuongea mambo nasikia inaongelewa hapa na ndugu yetu ambaye najua umemtuma hapa, amekula kitu kidogo aje kuchanganya mbunge ya Changamwe. Ninajua kile ulimtumia hata M-Pesa, niko na message alimpatia. Nataka kusema, Bwana Rais, najua uko na shares kwa hii mambo ya bandari ya Mombasa. Vijana wetu hapa wanahangaika, hawana kazi. Nataka kusema ninajua ya kwamba hakuna mahali hauna shares, hata kwa stima. Kila mahali ukiona unasema iendelee hivi, hata kwa hii mjengo unasema affordable housing, najua kuna shares zako pale ndani. Nataka kusema hivi, siku zako zimehesabiwa. 2027 saa 12 asubuhi kituo kabla ya kufunguliwa, Bwana Ruto utakuwa uko nyumbani. Na nataka kusema mimi najua nilikuwa hapa Changamwe nikiongozana na Mike Sonko Mbuvi, tukakukabainia huyu jamaa ambaye ametoka hapa akawa ndiye ananipinga na ukaongoza hapa Changamwe. Tunakutangazia ya kwamba Wakenya wamechoka na mimi pia nimechoka. Kwa hivyo kama mbunge la Changamwe tunasema ya kwamba Ruto, malizia miaka yako 5, uweke historia ya tatu, rais wa kwanza wa miaka 5 kwa taifa la Kenya. Kwa hivyo tunakutuma uende salama. Mimi nataka kusema ya kwamba kama ex-bishop ninaendelea kufanya mchango wa kutafutia probox ya kukupeleka nyumbani ukapumzike na retirement. Kwa hivyo, kwa hayo mengi machache, protect me Bwana Speaker, kuna jamaa ametumwa hapa, protect me. Bwana President, naomba Bwana President, hizo longi ambazo umepatia wanabunge, na mimi kama incoming MCA Changamwe Ward, nimenunua sabuni ya shilingi 1,000. Waende wakaoshe hizo longi. Nataka kusema pia mumwambie Bwana Ogutu ajipange aende salama. Asante sana.
Kwa majina ni Mutinda wa bunge ya Changamwe. Kwa niaba ya wafuasi wa Kalonzo na wanachama wa Wiper, Wiper. Nipatie ni Wiper. Hatuwezi ongea kabla hatujataja Wiper. Unajua, hii bunge ilikuwa imetawaliwa na ODM miaka nyingi. Na kwa saa hii chama ya Wiper imeprove kuwa tuko mbele. Kwa hivyo, I have the power to declare Kalonzo, kuendorse Kalonzo hapa kuwa ndio presidential candidate wa hii bunge kuanzia leo. Asanteni sana. Wacha niende kwa mada. Mimi ndio nashindwa. Sometimes we have to think twice before we talk. Mzungu hakuwa mjinga akisema hivyo. When you are saying Ruto has done something, what has he done? Ruto has totally done nothing. Alikuwa amepromise vijana kazi. It is very wrong to see His Excellency, kijana wetu alikuwa anachapa kazi akiwa rais, akiwa governor. Siku hizi amefanywa mtu wa kuuza watu. Anatembea huku akitafuta vijana wauze ng'ambo. Anauza watu. It is very wrong. Ruto saa hii kama anataka kuuza, kutafutia vijana wazi, kuna malori ngapi hapa zinatembea na ni za matajiri ambao hawalipi kodi? Hizo malori zote, kila lori ingie kijana mmoja kama Tani Boy. Tujue Ruto kweli anatafutia watu kazi. Ama ni aje? Ruto kesho asubuhi, kila lori inapita hapa kwa barabara, iingie kijana mmoja kama Tani Boy, achange matairi, dereva akichoka, afunze huyo kijana, kesho atakuwa dereva. Tutakuwa tumeendelea mbele. Kitu ya pili, Ruto alikuja akapata feri pale, akasema watatafuta namna ya kupunguza sijui congestion, atengeneze flying, sijui inaitwaje, floating bridge. Hizo vitu zote zimekwama, hakuna kitu amefanya. Hii bahari iko na samaki, mpaka tutoe samaki China, badala ya kuleta tu meli moja ambayo iko well equipped ishike tu samaki hapa Mtongwe, watuletee hapa tukule. Tuuziwe, badala ya kununua samaki 300, tununue samaki shilingi 50 ama 30. Ile mfuko, yeye juu anajua mahali ametuweka, atuletee ile vitu inatuteshea. Imefika mahali mpaka wenye hoteli bana wanaumia. Tu news ikianza watu wakisema tu Ruto amesema, watu wanainuka wanaacha chai ya wenyewe. Sasa unaona hiyo pia ni hasara. Imefika mahali Mpaka mtu akipanda matatu akisikia tu unajua hii uchumi ya Ruto, anashuka matatu yenyewe. Boda boda akibeba, unajua mama Ruto anashuka. Kila mtu atati, yani tukusikia tu the word R. Hata naona kama Mungu angekuwa ameanza na R watu wangemkataa. Kwa hivyo nataka niseme hivi. It is very wrong. Wale watu wanashangilia vitu ambazo hawajui. Ule pastor ako wapi? Ukimwambia hesabu 1 2 3 atakwama 4. Hawezi hesabu kitu kingine imepita hapo. Atakwama 4 zile vitu Ruto amefanya ambazo ni za kusaidia mwananchi. Ile kitu naweza kuambia Ruto, umeleta Kindiki imekwama. Umechukua Raila imekwama. Umefukuza Adani imekwama. Bado Wakenya wakupendi. Sasa sijui nini utafanya Wakenya wakupenda. The truth is mambo wa, Ruto wachia Wakenya Kenya yao. Wacha kushika watu wa nje, unatuchomea nje. Kwa sababu hapa kwetu ukituchafulia na wale watu wa nje waanze kutuchukia, tutaumia sana. So wale watu wa nje unawashika, tafadhali. Please achana nao. Stop abductions. Thank you very much.
Asante. Asante sana Bwana Spika. Kwa majina naitwa Joel Ayuya nikichangia Bunge Wazi Changamwe. Bwana Spika, mimi nasema hivi. Mada iliyo wazi inasema, je, Ruto kafanya kazi hapa Mombasa ama hajafanya? Bwana Spika, mimi sitaenda mbali. Maanake nimeona kuna watu hapa wamechangia vibaya sana, wakichangia wakisema oh, Ruto amefanya hivi, Ruto amefanya hivi. Lakini baba, Bwana Spika, mimi nasema mgala muue, lakini haki yake mpe. Waliotuletea Ruto ni hawa hawa ambao wanatuambia Ruto ni mbaya, na especially hawa hawa ambao wanakaa katika madhabahu ndio walituambia Ruto ni mzuri baada ya kurambaramba. Saa hii rambaramba yao haijaletwa, saa hii wanaanza kusema Ruto ni mbaya. Inafaa wa apologize kwanza. Wale ambao wanakalia madhabahu ndio walituletea Ruto. Ni inafaa wa apologize kutuletea mtu ambaye wanatuambia hafai. Kwa nini walituletea na sasa wanasema hafai? Tutawaelewa vipi? Maanake wao ndio walituletea Ruto. Maanake hata mimi kura yangu sikumpigia Ruto, but wao ndio walimleta. Bwana Spika, mimi nasema hivi. Hapa Mombasa nikiangalia hii port during enzi ya Uhuru Kenyatta kulikuwa na riot hapa gate number 12 hapa port. Watu waliriot sana, mlango ulifungwa hapa gate, kuwa wanasema biashara imepelekwa dry port, imepelekwa Naivasha. Lakini saa hii hata ukienda Mikindani nyumba zilikuwa zimefungwa, watu walikuwa wameenda bara. Kwa sababu gani? Kazi ilikuwa hakuna hapa. Clearing and forwarding, hata naona marafiki zangu sasa hivi wana smile, manake wanakilia magari hapa, kazi imeregeshwa. Mimi nasema hivi, na ni maoni yangu ninatoa, toa maoni yako kama una maoni yako. Kwa wale ambao wanasema Ruto ni mbaya, ni tupatiane time. Bado ni miaka miwili, bado ni miaka miwili, maanake miaka miwili huwezi maliza. Kitu cha kwanza Ruto amefanya ni anatoa macartels. Cartel wa kwanza mimi nashukuru kumtoa Mumias. Nimeona Rai alikuwa ameteka nyara ile ukulima wa sukari wa Mumias, alikuja akamuondoa. Cartel mkubwa ambaye amemuondoa ni Gachagua, nashukuru amemuondoa. Alikuwa amechukua NHIF imekuwa ni yake. Cartelism imeingia katika upande wa KEMSA, ameondoa. Ukija upande wa KRA kulikuwa na macartel wako huko, milango iko kama 10 ya kulipia, lakini wakati walipoleta 222 ndio kelele ikaanza. Maanake ulikuwa unalipia hapa, mara inaenda huku, unalipia hapo, inaenda huku. Mimi nasema hivi, wenzangu ambao wanalia wanasema oh, Ruto sijui nini, Ruto sijui nini, tuwe wavumilivu. Mazuri hayaji kwa siku moja. Mazuri hayaji kwa siku moja. Tumpatie Ruto time, miaka ni miwili. Mimi sikatai, Kalonzo ni mtu mzuri, lakini sasa msafiri ni alia bandarini. Kalonzo aje na wimbo wake wa kumkataa Ruto, aseme chenye atatufanyia. Unajua power haiwezi peanwa, power inachukuliwa. Huwezi kaa nyumbani unataka power. Maanake sasa Kalonzo anatuambia anataka kiti, lakini hajajitokeza. Hajajitokeza. Mheshimiwa Spika, sijaona akijitokeza. Sisi hapa Changamwe ndio tunapiga kelele, tunasema Kalonzo, Kalonzo. Yeye mwenyewe hajajitokeza. Mimi nasema hivi, NHIF ilikuwa imeshikwa na macartel wengi, na macartel walikuwa wametoka Mount Kenya, na saa hii Makateli wamepungua pale, ndio maana wanaleta kelele. Mimi namalizia nikisema hivi. Kusema ule ukweli, Bwana Spika, serikali ya William Samoei Ruto tuipeane time, bado ni mapema kujaji mtu ambaye ako kwa mtihani. Sasa hii Ruto ako kwa mtihani wa kutenda kazi, miaka 5 tutamuuliza ulifanya hii na hii, tutamweka on a litmus test. Sasa hii bado kuna miaka miwili mitatu anataka kufanya kazi, kama ata fail tutamtoa. Asante Mheshimiwa Spika.